Kaburi la marehemu Veronica Wambali mwenye umri wa miaka 69 aliyezikwa katika makaburi ya Mwangaza aliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi limefukuliwa na watu wasiojulikana na kisha jeneza kuvunjwa na kuachwa wazi. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa mtaa wa Mpadeko kata ya Makanyagio Ivo Chambala amesema tukio hilo limetokea Disemba 27 mwaka 2021 na alipokea taarifa kutoka kwa watu waliopita katika eneo la makaburi majira asubuhi wakielekea katika shughuli zao, na ndipo alipofika eneo hilo la tukio na kuchukua jukumu la kuwajulisha ndugu wa marehemu. Chambala amesema kwamba mara baada ya ndugu marehemu kufika, wakashirikiana kutoa taarifa katika jeshi la polisi. Baada ya polisi kufika, wakathibitisha kuwa jeneza lilivunjwa ila mwili haukuchukuliwa. Akinukuliwa amesema kuwa jana nimeshiriki kumzika marehemu, ndugu zake nilikuwa nawafahamu. Cha ajabu leo kaburi limefukuliwa na sasa ndo tumerudi tena kuzika upya na kulifanyia marekebisho kaburi, alisikika mwenyekiti huyo. Msemaji wa familia iliyokumbwa na tukio hilo, Chief Mulela Malak, amesema marehemu alifariki siku ya Ijumaa katika jiji la Dar es Salaam na mwili wake kusafirishwa kuletwa katika mkoa wa Katavi kwa ajili ya mazishi, na hivyo alipokea siku ya Jumamosi na kisha Jumapili kufanya mazishi. Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo akiwemo Mekidadi Aid wamesema wamesikitishwa na tukio hilo ambalo sio la kawaida, huku wakihusisha na imani za kishirikina kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Harith Jaha.